Miongoni mwa waliofariki ni familia moja iliyokuwa ikisafiri wakiwa na gari dogo. Hao walisimama nyuma ya gari iliyokuwa imepata ajali kisha nao kugongwa na basi kubwa lililofeli breki. Akizungumza na EATV kwa njia ya simu, kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi mkoa wa Manyara SACP George Katabazi anasema,
Mazingira ni kwamba kwanza eneo lenyewe ni la mteremko wa Mogutu na basi la Arusha Express lilikuwa likiteremka, kwa hiyo dereva kuchukua tahadhari na hivyo kushindwa kulimudu gari hilo. Hiyo basi ligonga Scania na baadaye kuendelea kupoteza mwelekeo na kugonga vile vile gari ndogo na kugonga gari basi lingine.
Kamanda, mpaka hivi sasa tunapozungumza, labda kuna vifo vyovyote vilivyotokea kutokana na ajali hiyo?
Vifo vimetokea, vifo vya watu watatu, kati yao mwanamke ni mmoja, na miili imehifadhiwa kwenye chumba cha kuhifadhi maiti kwa maana ya mochwari. Lakini majeruhi ambao hali zao hazikuwa nzuri, kwa wastani majeruhi ni watano.
Kamanda, tunajua ajali kama hizo zinapotokea huwa kuna chanzo chake. Labda chanzo cha ajali hiyo hasa kimesababishwa na nini?
Uchunguzi wa awali ni kwamba dereva alishindwa kumudu gari hilo, kuweza kuchukua tahadhari na kuweza kusababisha gari hilo kugonga gari aina ya Scania ambayo ilikuwa limeharibika, liko karibia limeingia kwenye barabara na kuziba barabara kwa kiasi fulani.
Shuhuda wa tukio hili naye anasema,
Ajali hiyo ilitokea usiku wa saa 5 kwenye mlima huo, mlima wa Mogitu. Huko walikuwa wameshamaliza mlima kwenye ule mteremko mkali. Kwanza kulikuwa kuna gari hiyo kubwa ambaye ni semi ilikuwa imebeba mchele, ilipata ajali. Nyuma ya semi kukawa kuna Skudu ambaye na yenyewe ilikuwa imetoka Mwanza, ni kama familia. Ilisimama nyuma hiyo gari ambaye ya mchele iliyopata ajali. Akawa ameshuka huyo baba kuangalia hiyo gari kubwa, huku nyuma ndio ikawa imetokezea Arusha Express imefeli nani breki ipige hiyo gari ndogo. Waliokuwa kwenye gari ndogo humo kama familia wote ndio waliokufa.
Nikiripotia EATV kutoka Hanang mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.